Asante sana, asante sana wanazengo, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita, basi na historia ya dunia. Nimesoma baadhi ya maoni ya watu wachache, wamejaribu kutoa maoni yao kadha wa kadha kwa kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, lakini ni vita kati ya mashariki na magharibi, kitu ambacho watu wengi wafahamu kwamba vita hivi sio tu ni vita vya Urusi na Ukraine kama vile ambavyo wengi tumekalili na wengi tunafahamu na watu wengi ambao tumeharibika ama tumeharibiwa ama tumeharibikiwa na vyombo vya manyang'au, vyombo vya magharibi, vyombo ambavyo mara nyingi vimekuwa haviongei sana ukweli, isipokuwa vimekuwa vikitumika kusambaza propaganda za magharibi. Na ndio maana huwezi kuona hata siku moja vyombo hivyo vikipata nafasi ya kusifia Afrika ama kuandika mazuri ama manunu kuhusu Afrika ama kuandika taarifa za ndani nzuri nzuri za Afrika. Zaidi ya hapo, vyombo hivyo kwa asilimia kubwa ama kwa kiwango kikubwa vimekuwa vikiandika habari za matukio ya hovyo, matukio mabaya mabaya kuhusu Afrika na sio kuisifia Afrika. Na ndio maana unakuta mara nyingi Waafrika wengi pia wamekumbwa ama wamekutwa na ugonjwa ambao ni mental slavery, ya kwamba naamini ya kwamba kila kitu basi ni mzungu, na mpaka kuna ambao wanadiriki kuamini ya kwamba ibada ya Mungu ni mzungu. Ni katika ulimwengu ule ule wa kujinyanyapaa, na mtu mweusi anajiona kwamba yeye si chochote si lolote, anajiona kwamba yeye hawezi kufanya jambo lolote. Imani hiyo tunaita a complex inferiority. Mwafrika ameshakata tamaa ama amekatishwa tamaa, amekuwa mjinga kiasi kwamba kuamini kwamba yeye hawezi chochote. Na ndio maana mwisho wa siku wa Afrika wanapopewa nafasi ya kuwa viongozi wakubwa wa serikalini, wanaendeleza ujinga ule ule wa kuabudu na kuamini kwamba mzungu ndio kila kitu na baada ya Mungu basi ni mzungu. Kwa hiyo ni wazi kwamba kuna ndugu yangu mmoja ananiambia, Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, Urusi anachelewesha vita. Urusi anachelewa sana kumaliza vita. Anatakiwa amalize vita mapema sana. Na hisi ndugu yangu huyu yeye anatembelea maoni aliyowahi kuyatoa mtaalamu na kiongozi mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu kutoka Chechnya, Ramadhani Kadyrov, ambaye aliwahi kusema kwamba Urusi anachelewesha vita, ana makombola mazito, ana mabomu mazito. Urusi kuchelewa kwake vita hivi Urusi anatakiwa amalize mapema sana. Ana uwezo wa kuvimaliza vita hivi kwa njia mbili tu. Urusi ana uwezo wa kumaliza vita hivi kwa njia mbili tu, hana njia nyingine yoyote ile. Njia ya kwanza ni hatari zaidi, ni hatari zaidi kwake, ni hatari zaidi pia kwa wananchi, ni hatari zaidi pia kwa uwepo wake yeye Vladimir PUTIN madarakani. Huenda dunia ikapata sababu ya kumvamia, dunia ikapata sababu ya kuichangia, kwa sababu Marekani na washirika wake wote lengo lao kubwa ni kuivamia Urusi na baadaye kuigawa Urusi katika kuigawa Urusi basi katika vipande vipande.
Na baadaye
Sasa watu wengi wanakuwa wafahamu historia jinsi ilivyo, ya kwamba ni vita kati ya mashariki na magharibi, na ndio maana Urusi akishindwa vita basi China ameshindwa. Urusi akishindwa vita basi Korea Kaskazini ameshindwa. Urusi akishindwa vita basi Iran ameshindwa. Urusi akishindwa vita basi India naye anakuwa yupo hatarini. Na Urusi akishindwa vita basi Afrika ipo hatarini. Kwa ni wazi kwamba vita hivi ni vita vigumu sana kati ya mashariki na magharibi. Na unaona kabisa Umoja wa Ulaya wanapambana sana, wanapambana vikali mno. Umoja wa Ulaya wako bize sana. Ukiangalia pia upande wa Urusi anapambana kufa kupona. Lakini sasa kwa mwezi huu pekee na tumeona kamanda wa Ukraine amezungumza leo. Kamanda wa Ukraine amezungumza kwamba wamejiwekea malengo kwamba ifikapo mwezi wa 12, ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu, basi tayari Ukraine anatakiwa wameshachukua Kherson. Wanapiga mpaka mahesabu ya kuchukua. Sasa na kwa bahati mbaya sana PUTIN hajaongea bado, lakini unashangaa mpaka wanapiga mahesabu ya kuchukua. Maana wameshamfahamu adui yao, washafahamu madhaifu ya PUTIN, washafahamu madhaifu ya Urusi, washafahamu madhaifu ya vikosi vya Urusi. Ndio maana mpaka manyang'ao wanapiga mahesabu ya kwamba eti mpaka mwezi wa 12 mwaka huu watakuwa wameshachukua Kherson yote. Mbona mambo jinsi yalivyo? Mbona mambo jinsi yalivyo magumu? Kuna mdau wangu mmoja ananiambia kwamba hapana, PUTIN anawapoteza sana wanajeshi wake, wengi wanakufa vitani. Kwa nini PUTIN asitumie nguvu? Hata mimi naona wanazengo, hata mimi naona, hata mimi natambua hilo. Kwa basi kama ni mbwai na iwe mbwai, kama ni mbwa na iwe mbwa. Mwisho wa siku ni kwamba lazima PUTIN abadilishe gia angani. Na mimi niko huku naongea, naamini wazi kwamba Urusi lazima atabadili mchezo tu. Lazima abadili mchezo. Vita si ile mama. Niliwahi kusema kwamba siku moja kwamba PUTIN hataki kumchekea chekea, hataki kuwachekea chekea manyang'au, sio wa kucheka nao, usicheke cheke nao. Oh, PUTIN ametishia kidogo kutumia nyuklia dunia nzima na ametishia kidogo kutumia nyuklia dunia nzima natafutana. Akicheka cheka nao hawa watu, akumbuke ya kwamba pale Ukraine kuna majeshi ya dunia. Kuna majeshi ya dunia pale Ukraine. Majeshi ya dunia haya ndio waliomuondoa Saddam Hussein mwaka 2007, 2006, 2007. Majeshi ya dunia haya ndio waliomuondoa Muammar Colonel Gaddafi, rais wetu mpendwa. Kwenye kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, ukurasa fulani hivi nimesema kwamba wanademokrasia wote motoni. Kama Muammar Gaddafi alikuwa dikteta, wanademokrasia wote motoni. Kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika nimezungumzia hilo pia. Kwa hiyo watu ni shilingi 30,000 tu, wanademokrasia wote motoni. Mle ndani nimemchambua Muammar Colonel Gaddafi, baba wa Afrika, mzalendo pekee aliyebakia. Sasa hivi wamebaki manunga yembe. Wamebaki manunga yembe, wamebaki wahuni sasa hivi Afrika nzima. Viongozi wote wazuri wakina Thomas Isidore Sankara, wakina Hastings Kamuzu Banda, wakina Kenneth Kaunda, wakina Hifikepunye Pohamba, wakina Andimba Herman Toivo ya Toivo, wakina Peter Abraham, wakina Agustino Anieto, wakina Muammar Colonel Gaddafi, Robert Gabriel Constantino Mugabe, wakina Idriss Deby na wakina David Dacko Afrika ya Kati, na viongozi wote wajasiri wenye uwezo wa kuthubutu, wa kuongea, wa kukemea walishakufa. Alisema jamaa mmoja kwamba viongozi wazuri washakufa. Viongozi wazuri washakufa. Afrika imebaki na danki danki, Afrika imebaki na lukaruka tu, kwa maana kwamba tumepoteza ile cream ya viongozi ambao tuliwategemea, ambao wangetusaidia kutuvusha kipindi hiki ambacho ni kigumu sana, kipindi hiki ambacho ulimwengu uko vitani. Vladimir PUTIN anatakiwa awe makini sana. Kwa hiyo kupata changamoto zote, historia ngumu kabisa kuhusu viongozi wetu, basi msahau kupata kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Nyakati ngumu hizi za sasa hivi, kama mambo ya msingi yamewekwa pending, ujinga ndio unaodiskasiwa. Sasa PUTIN anategemewa na dunia, ndio mkombozi. Vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya ukombozi. Vita vya ukombozi hivi, ndio maana nasema kwamba mwezi huu ndio mwezi wa mwisho. Huu mwezi wa 11 ndio utakao tuambia nani anabaki nani anasonga mbele. Huu mwezi wa 11 ndio mwezi ambao PUTIN anatakiwa apigane sana mwezi huu. Wasema wanazengwa kwamba PUTIN anapoteza wanajeshi wake wengi sana. Kwa nini asitumie nguvu kubwa? Hawa sio kuchekacheka nao. Lengo la magharibi ni kuigawa Urusi katika vipande vipande. Lengo la magharibi ni kuigawa kama walivyoigawa Afrika, kama walivyoigawa Afrika mwaka 1884 mpaka mwaka 1885 waligawa Afrika katika vipande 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 vipande. Afrika itawaliki, wamejaa manyang'ao Afrika nzima, wamejaa wahuni tu. Sasa akishindwa vita Urusi, habari anayo, lakini anafahamu vyema, na PUTIN ana akili kubwa kuliko si wengine wote ulimwenguni. Anajua anavyocheza, acheze achezavyo, asije akakubali tena kuachia jimbo la Kherson, maana Korea Kaskazini anamtegemea Urusi, China anamtegemea Urusi, Iran anamtegemea Urusi, mataifa mengi maskini wanamtegemea Urusi kama ndo mkombozi wao. Kwa hiyo maana ni kwamba ni vita vya kiukombozi, ni vita vitakatifu hivi. Acheza achezavyo, ni vita vitakatifu.
Mwanazengo mwana ananiambia bwana, kwa nini Urusi asitumie? Kwa nini Urusi asitumie mabomu mazito mazito amalize vita, muda umeshaenda. Urusi anatakiwa asimame awe amalize vita, hakuna kumwonea mtu huruma, sababu huruma ya Urusi na mponza sasa hivi hali imekuwa tofauti. Lakini wanazengo niwaambieni ya kwamba Vladimir Putin ana akili nyingi kuliko sisi. Vladimir Putin ni mtata huyu, jasusi wa zamani wa KGB. Urusi wamezoea vita, atamaliza vita salama. Wasiogope watu, Urusi atamaliza vita salama. Wasio na wasiwasi, vita ni vigumu mno. Urusi anapambana, anapigana na majeshi ya dunia. Urusi hapigani na Ukraine, anapigana na majeshi ya dunia yenye nguvu, wenye silaha nzito nzito, wenye makombora. Kule ndani ya Ukraine wamejaa mercenaries, wamejaa mamluki wa kutosha. Urusi anapigana na majeshi ya dunia. Kwa hiyo ni wazi kwamba anastahili kupongezwa. Ni vita vya kiukombozi. Adumu Vladimir Putin, kwa sababu akishinda Putin tumeshinda wote. Watu wengi hawafahamu kwamba ama wauni wauni huku mtaani, wapiga lomomo huku, wapiga kelele, hawajui kwamba Putin akishindwa vita inakula kwetu. Wazungu wakimalizana na Putin wanakuja Afrika. Ndio maana Putin anaitambua anatakiwa apambane vibaya mno, kwa sababu wazungu wanajua umaarufu wa China Afrika umeongezeka. Wazungu wanajua ushawishi wa China Afrika umeongezeka. Wazungu wanajua ushawishi wa Putin Afrika umeongezeka. Wanafahamu hilo. Kwa hiyo ni wazi kwamba wanafahamu ni vita vya kiukombozi. Watu wengi hamuelewi, mmekuwa washabiki ambao hamjui vita hivi ni vita vya kiukombozi. Wakimalizana kule Ukraine, wazungu wanakuja Afrika. Wakimalizana na Urusi, wazungu wataanza na China. Wakimalizana na China, Afrika hamna bahati. Ndio mambo yale yale ya Trump ya kwamba Afrika tunatakiwa tuwatawale upya. Watu wengi wamfahamu. Hivi ni vita vya kiukombozi. Hivi ni vita takatifu. Watu wengi hamfahamu kama vita hivi sio vya Vladimir Putin peke yake. Sio vita vya Vladimir Putin peke yake. Ni vita kati ya mashariki. This is the war, is the battle between the West and the East. And the East must win this battle. Haijalishi itagharimu kiasi gani, lakini lazima mashariki washinde hii vita, kwa sababu wazungu hawana nia njema. Hawana nia njema, ndio maana wameivalia njuga, wanatoa kila namna msaada, kila siku misaada, kila siku misaada. Wanajua wazi Putin akishinda Marekani hawatakuwa na amani. Sasa unapoona Putin amepoteza mahali fulani, usimlaumu, ila fahamu ya kwamba vita ni vigumu, mpongeze na uombe kwamba Putin ashinde. Nje hapo ni changamoto. Nje hapo ni changamoto wanazengo. Mdau mmoja amesema kwamba Putin anapoteza muda, kwa nini asitumie? Lakini alisema wazi mwezi wa 6, siwezi kutumia nyuklia. Ana makombora Putin ya kupiga Ulaya nzima kwa dakika 20. Lakini Putin alituambia kwamba hawezi tumia nyuklia, hawezi tumia makombora magumu magumu, mazito mazito, mabomu mabomu makubwa makubwa, hawezi, kwa sababu hatuwezi kuishi peke yetu. Alisema kwamba ana uwezo kugeuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu. Ana uwezo kugeuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu, lakini anasema hapana, hatuwezi kuishi peke yetu. Putin ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu huyu bwana. Hakuwachukua Waafrika utumwani. Hakutawala Afrika Putin. Hakuiba rasilimali za Afrika. Waliotuibia rasilimali za Afrika ni manyang'au. Manyang'au ndio itawala Afrika. Afrika itawaliwa na manyang'au kwa kipindi cha miaka 500. Sio Urusi tena. Urusi hakuhusika katika kuigawa Afrika kwenye Berlin Conference mwaka 1884. Urusi hakuwepo. Urusi hakuwa viongozi wa Afrika. Urusi hakulinyonya bara la Afrika. Vita hivi ni vita vya kiukombozi ambavyo watu wanatakiwa wafahamu kwamba ni vita vya kiukombozi. Putin anapigana kwa niaba ya mataifa mengi sana ulimwenguni. Watu wengi hamjui, mmekuwa mashabiki. Putin anapigana vita Watu wengi sana ni vita vya kiukombozi. Sasa wengi mnashangilia, oh, imepanda imeshuka, ime na nini. Ndio maana mataifa yote ya Afrika wanamtakia kila la heri Vladimir Putin. Watu wenye akili timamu wanamtakia kila la heri Vladimir Putin. Wajinga na mazwazwa ndio wanasifia sifia huko wanashangilia, lakini mtu mwenye akili timamu anamtakia kila la heri Vladimir Putin. Kila la heri Vladimir Putin. Watu wengi hamuelewi, mmekuwa wajinga, mmeharibika. Ndio maana watu wote ambao hawaifahamu historia yao wamekuwa ni wapuuzi tu. Mtu ambaye hafahamu historia yake anashabikia Marekani. Mtu ambaye hafahamu historia yake ameona Putin ni muuaji. Vita vya Ukraine na Urusi ni vita vya kiukombozi. Wakimalizana pale wanakuja Afrika. Yangu ni hayo wanazengo, mengine ni mengineyo. Ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Usisahau kupata kitabu chako cha Chimbuko Afrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, na kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Tukaifahamu historia yetu ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Kitabu hicho ni shilingi 30,000 tu, bei ya mtoto wa mkulima. Piga namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 50 25. Yangu ni hayo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraini ni makombola na mabomu. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana.